Hello, how are you? How are you guys? How are you doing? It's a girl here, Rose Chawana. I really missed you, and I would like to talk about some issues that are affecting our society. I really missed you, by the way. You people, why don't you drop comments on my YouTube channel? Why don't you like? Why don't you subscribe? Why don't you share the videos? You know what I normally talk about is things that are affecting our people, our citizens, everybody around the world. And when I talk about these issues, I like addressing them very openly in such kind of a manner where if you learn something or you have a different opinion that you would like to share, we'd always want to know. That's the reason why sometimes I sit down, internalize, think about what I want to say to people, and then I expose it, share my own point of view, and then I also allow you to say something, right? Or don't I do so? I think I normally do that. So kindly, when you watch any video, kindly share, subscribe my videos, and I will really thank you. And I also want to thank God very this far. I want to thank God for the fact that He has brought us. It's never been easy. We fight a lot of battles out here silently. Yeah, we fight this battle silently, and it's never easy at all. It's never easy. Yeah, the reason why I want us to talk about something that is very spiritual. For example, you come from a family where your mother or your father, let me start with that clause, your mother or your father is a, what can I say, is under the cult, or maybe they do not worship God, or maybe ni mganga ama ni mchawi. You come in a family where mamako ni mwanga, babako ama ni mwanga. And let's say you grew up in that environment unknowingly, and right now you have grown up that much, you're being close to God, you get different people, you go to different places, and then you just go somewhere where you're being delivered, and you're told that it's your mother. You're like, my mom? You're telling my mom ni mchawi, mom ni mganga? No, my father. My father? How will you take it? I mean, you didn't expect it, but you are told by the prophet or who, pastor, that your own mother or that your own parent is this and this and this, and you never knew. What will you do? Or how will you take it? You know, the fact that these people, they never want good in any person. They will never want you to succeed. They will never want you to upgrade in life or to have a very good future. They never want that from anybody, neither you as the kid or any other person. So how will you take it? Will you accept it and try to change that? Or what will you do? So make sure you tell me down there on the comments if maybe you come from a place where your own parents ni wachawi, ni waganga, they do that, what will you do? Or how will you behave? So today I want us to talk about this. Niwaambie kitu. You see, the moment hata labda ulikuwa hujui na time yenye umejua, you start recalling all the bad things that happened, what your mother has been telling you or what your father has been telling you about. Maybe kitu kibaya kimefanyika, then ako tu hapo anaipraise.
And you know that back then ndio sasa, mbona mama unafurahia kitu kama hiyo mbaya? Mbona dad unafurahia kitu kama hiyo mbaya? Are we together? Like sasa umeshakuwa and then uko in a state where God is showing you who has been causing all the troubles in your life, who has been behind all the misfortunes in your life, who has been behind all the tears of sadness in your life, who has caused you to undergo the pain that you have been in your life, only to find out that it's your parents. It's so painful. And those people who come from these backgrounds, they really have to stand. They really have to have unshakable faith. They really need to be close to God to break that cycle, to break that evil altar in their home. You can imagine mamako ndo mganga na ndo amekuwa akikupikia, amekuwa akikulisha, amekuwa akikuvisha, umekuwa ukimwambia kila kitu. Your mom, your dad ni mchawi. Wewe ndo umekuwa ukimwambia kila kitu kuhusu your life. Umekuwa ukimwambia mzazi wako everything kuhusu about your life, everything. Alafu unakuja unaambiwa yeye ndo ni mbaya. And na ukiketi chini ukifikiria, it is true. When you start praying, you start recalling everything that was happening back then. Utakuja kujua kwamba ni ukweli. Kitu unaweza fanya huyo kwa huyo mtu, na kama ameamua kusonga mbele na kuokoka, na ameamua kujitenganisha na wazazi wake wenye wamekuwa wakimtakia mabaya ama wenye walikuwa wakimwendea kinyume, anaanza kufunga na kuomba. Unajua kwa nini? Huyo mchawi hajafanyia mtoto wake mabaya hayo, anafanyia watu wengine. Sasa watu wengine wakienda kuombewa, then wapate kwamba ni mtu fulani ananifanyia hivi, sio anasema rushia watoto wake, ama aseme hivyo? Huwa anasema ninamrushia mtoto wake, ninamrushia mtoto wake, mbona asifanyie mtoto wake? So unapata hizo shida ni mtoto wake ndo anapitia na sio yeye. You understand that? So for you to break that chain, you need to pray, you need to fast, you need to be close to God. Are we together? Kuvunja madhabahu ya kwenu si rahisi. Si rahisi kabisa. Unaweza kuwa umehangaika maisha yako yote. Umehangaika, umehangaika, umehangaika. Mpaka unaona you feel like giving up. So the only option iko ni kuvunja tu madhabahu ya kwenu. And it's very bad where we live or we came from homes whereby our parents were the one forcing us, go to church, go to church, enda kanisani, amka mwage kanisani and all that, only to realize that yeye mwenyewe alikuwa ndani ya hicho kikundi cha wachawi kutakia wengine mabaya, na in the process kufanyia wengine mabaya, wakienda mbio na maombi ya Mungu yanarudia watoto wake. Watoto wake they end up suffering. And for you to be able not to suffer all this is because you need to vunja madhabahu, you need to break the altars. Because trust me, kama sasa huyo mtu, huyo nyanya sasa, ama tuseme huyo kijana akuje aoe apate watoto, si tayari meaning hiyo cycle ina continue because hajavunja nini madhabahu ya kwao, bado yanamwandama. Tunaelewana? Bado yafanya nini? Yanamwandama haya madhabahu ya kwao. So unapata ako like akijaribu kusonga mbele anarudishwa nyuma, akishapiga one step ahead anarudishwa nyuma, simply because ya hayo madhabahu ya kwao. Ya nini? Ya baba mzazi wake alikuwa mchawi fulani, anafanyia watu wengine mabaya, yanaenda kufanya nini? Kumwandama. Of which that is not a good thing, of which that is always not fair at all. Sasa we need to break that cycle. We need to break that chain. And how do we start breaking it? Through fungu la kumi, through kwenda kanisani, through kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba siku zote ndio itakusaidia kwenye maisha yako. Tunaelewana?
Ama nyi mnaona vipi? Because can I tell you one thing? Anybody who is suffering right now, kama hajaingia cult, ama hajaenda kwa mganga, ama hajaenda wapi, anaumizwa na madhabahu ya kwao. The fact that kwao there is a cycle of death, if you don't break that chain, it will still go to your kids. Itafikia watoto wako. If you don't break the cycle of chain, lazima kwenu kila mtoto aje ashikwe jela. If you want to break that chain, it will continue. If you want to break the cycle of death, each year you have to have a funeral in your own compound. Trust me, you will.
Madam wewe.
Excuse me. Yeah, I was saying, if you won't break that cycle of chain in your home, it will keep on kuenda kwa the next generation, the next generation, the next generation, the next generation. Kama kwenu mnazika each year, mutazika. Kama utavunja madhabahu bado mutazika. Kama kwenu kila mwaka lazima mtu afanyiwe agongwe na gari akuwe kiwete, mtafanyikiwa hivyo hivyo. Kama kwenu kwa mwaka, kama kwenu kwa each generation lazima mtu achomeke, because you didn't break the cycle, it will keep on continuing, of which it isn't a very good thing. We always have churches. Some churches are not businesses. Some churches know God. Kanisa zingine si haziko hapo kwa biashara. Kanisa zinajua Mungu. Can you go to a church whereby utafunguliwa maisha yako, utavunja madhabahu ya kwenu, and you will have a very good future? Sawa? Yeah, I thought of addressing this issue because it has really hii madhabahu ndo inafanya watu wengine mpaka leo hawajaifanikiwa kwa sababu hawana uwezo wa kuvunja madhabahu ya kwao. But if you to huo uanzi na juu, siku zote ukitaka kufanikiwa kitu ama ukitaka kuendelea, unaanza na chini ukipanda juu. Sasa you start from hapo chini, start praying, ombea kibali chako cha kwanza kufunga, ufike mahali unaanza kufunga, unaanza kufunga, kwanza funga, ombea Mungu akupatie uwezo wa kupata fungu la 10, wasikia, upate kazi pole pole, mambo yako yatafunguka. Never give up. Njia ya wokovu si rahisi, but I will advise people to always pray, pray no matter what, pray.
Hiyo kengele imepigwa huko.
Yes, imepiga hapa.
Nani ameweka Brian bell ring?
Mimi nimemwambia akue bell ringer.
Anza napiga kengele 10:50.
Nani amemwambia? So mgonge.
Sisi watamalizana huko Nairobi. Sisi wacha ifanye kazi. Kuna kitu anavuta huko. Nini bana?
I'm sorry for the interruption. Nowadays kids, they don't listen to instructions. But anyway, he's getting punished. He just rang the bell at the wrong time. Intentionally. Anyway, I hope we have understood each other. Okay. Yeah. So kindly share my videos. Okay. Share my videos. You watch, you subscribe, and you like. Okay. I love you.